Zaidi ya matukio 103 ya rushwa yakiwemo matumizi mabaya ya fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya miradi ya maendeleo yameripotiwa kwenye taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Mbeya, TAKUKURU, katika kipindi cha miezi mitatu, huku kesi 7 zikiwa tayari zimetolewa hukumu. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Exavery Peter Mhela ni mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Mbeya. Anasema haya wakati akizungumza na vyombo vya habari baada ya kumalizika kwa maadhimisho ya siku ya maadili kimkoa yenye kauli mbiu inayosema kujenga na kukuza maadili, haki za binadamu, uwajibikaji, utawala bora na mapambano dhidi ya rushwa.
Fedha iliyotumwa kulingana na mradi inafanya kazi kwa kuzingatia taratibu, kanuni na sheria, na sio baadhi ya watu wachache wenye nia ovu ya kutaka kutajirika na hiyo miradi ya serikali au ya umma waweze kufanya ubadhirifu. Tuna kesi ambazo mahakamani zimehukumiwa kesi 7. Kati ya kesi 7, kesi 4 tumeshinda na kesi 3 tumeshindwa, na kuna kesi ambazo zinaendelea mahakamani kesi 11.
Kuna baadhi ya matendo ambayo yanaashiria kuwa mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa na ni hatari kwa usalama wa taifa. Baadhi ya wananchi na watumishi kukosa uzalendo, ubadhirifu na vitendo vingine vya rushwa, viongozi kujilimbikizia mali.
Katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, maadhimisho haya yameadhimishwa kwa mtindo wa mdahalo na kushirikisha taasisi mbalimbali ili kujadili maadili na mahusiano na rushwa.
Uadilifu ni wakati sisi sote, kwa sababu watu walikuwa waumini wa uhalifu, na hata Mheshimiwa Rais alipokuwa amepata madaraka, alipoamua kuokoa serikali yake, alikuwa na maana hiyo hiyo kwamba ili nibadilishe mfumo ni lazima nipate viongozi wapya ambao watawaelekeza mimi.
Maadili yanapatikana kupitia elimu, na elimu inayotakiwa hapa ni elimu sahihi, sio elimu bora, elimu ambayo itawawezesha wanajamii kujitambua na kujua wajibu wao.
Ninaomba kwamba sisi sote tuwe sehemu ya mabadiliko na tuichukie rushwa.
Taasisi nyingine ziweze kutusaidia kila mmoja kwa nafasi yake, hasa viongozi wanaosimamia wengine watimize majukumu yao. Kuna hatua, sio lazima hatua kila mtu achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria TAKUKURU tu.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.